Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Uncle Shamte.
Yep.
Shamte anamkubali sana Zari.
Anampenda sana pia mkwe wake huyo, alafu wanaendana, unajua anko anaonekana anko bado mjanja mjanja nini, alafu Zari bado pia anamuelewa Uncle Shamte. Sio kama kumuelewa watu wanavyofikiria, yani wanaheshimiana, wanapendana, vitu kama hivyo, wanaishi vizuri sana kikweli. Zari akijaga anaonaga kina Uncle Shamte anakuwaga wana furaha sana. Na Zari pia waga anakuwa proud kama mimi kwenye ile familia wote wananipenda, Mama Dangote, kina Uncle Shamte na wandugu wengine pia wananipenda. Ndio maana akijaga Zari utaona kina Lavalava ameenda kumsalimia.
Alafu hapo walivyokaa mimi naanza najiuliza, japokuwa ni mawazo tu ya kijingajinga na nini.
Okay.
Si kuna watu wameoana hivi eti
Waje yani.
hivi, yani kwamba mtu mwenye umri wa Uncle Shamte na umri kama wazazi Boss Lady.
Yeah. Si wengi.
Maana Uncle Shamte hapa si labda tuseme kienda sana miaka 50 na kitu eti.
Si anasema kwamba Uncle Shamte ni mdogo kwa Mama Dangote.
Zazi Boss Lady ana miaka
Sema wanadai hivyo, wanasema kwamba si ni mdogo huyo, si ni si Mange Kimambi
Maana yake sasa Uncle Shamte maana tuseme ana 50 net.
Alafu Zari 40.
41.
Kawaida kabisa, umri wa kawaida.
Miaka 9.
Kawaida kabisa. Yani hapo yani Zari na Uncle Shamte wanaendana kabisa, sio hata sio nini yani. Yani yenyewe fresh kabisa. Bila hata chenga, bila hata yani live kabisa TBC, yani vitu live.
Ukweli.
Ukweli na uhakika. Yani Zari na Uncle Shamte wanaendana kabisa yani, wako fresh kabisa kwa sababu mimi naamini unajua
Niko nafikiria labda nafanya makosa mwanangu.
walio wengi sasa wanawake unakuta mwanamke aziliwa na mume wake miaka 10, miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 11, 15. Wanawake wanakuwa siku zote na inatakiwa iwe hivyo.
Na ndivyo inavyotakiwa.
Kwa hiyo Uncle Shamte ukimwona hivyo na Zari za Boss Lady kawaida kabisa. Yani kawaida kabisa, yani wanafaa kabisa kwa ukweli na hakika, ukweli na uwazi.
Ni ukweli na uhakika.
Kwa hiyo Uncle Shamte sema tu hakuwa na vyanzo. Angekuwa na vyanzo akampata Zari kitambo, kwenda sisi angekuwa ndo kapo hii.
Eti hakuwa na vyanzo.
Angekuwa na vyanzo, unajua hii ndo ingekuwa labda ndo kapo na asingekuwa tena kwa Mondi, yani tungekuwa tunaongelea mambo mengine kabisa.
Bwana Uncle Shamte ameweza kuposti hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba katika maisha bwana, usipokuwa makini uvumi unaweza ukakufanya ukaamini wanafiki na ukawachukia watu wasiokuwa na hatia
Okay? Katika maisha.
katika maisha. Huu ni ujumbe wa Zari the Boss Lady, ndio maana hata katika kusoma nimeusoma tu kwa kuuelewa.
Yep. Yep.
Yaani katika maisha haya usipokuwa makini kuamini uvumi kutakufanya wachukie watu wasiokuwa na hatia na kuwapenda wanafiki.
Sawa sawa. Watu ambao wana makosa ndio unakuja unawachukia, wanaonyesha kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu kwenye maisha haya. Mtu anakuletea unafiki na unaamini kweli, ila kweli, ila kweli. Alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa sio mambo, yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo naye Uncle Shamte ameweza kuelewa ujumbe kwa sababu tumeona kule kwenye page ya Zari the Boss Lady amecomment, lakini bado tena akachukua ujumbe akasema kwamba yes, huu ujumbe huu ni mzuri sana. Huenda ni kwa sababu ya uvumi ambao unaongelewa kwamba Uncle Shamte kabebesha mimba baba mfanyakazi wake wa ndani. Kwa hiyo ni uvumi. Unaweza kujikuta unawaamini wale ambao wanaeneza hata watu, hata sisi huku unaanza kuchukua Uncle Shamte ana akili za kipumbafu.
Mama Dangote sasa.
Tukamwamini aliyetuletea habari kwamba yani Uncle Shamte anatembea na mfanyakazi wa ndani, si nini nini. Kumbe una mtu ambaye Uncle Shamte hana hatia yoyote, hana kosa, hajafanya chochote, lakini umeamini maneno ambayo ni ya uongo. Ndio maana yeye pia ameweza kuchukua ujumbe, amekuja kuweka huku. Kwa hiyo sometimes tusiamini kile kitu ambacho tunaambiwa.
Kweli. Safi kabisa. Au Mama Dangote mwenyewe
Hata Mama Dangote pia.
anaweza akaamini wanafiki wale akina Mange Kimambi, kamchukia mtu asiyekuwa na hatia.
Yeah, unaweza kujua
Na ndoa nyingi zinavunjika pia kwa hivyo.
kwa maneno ya watu mara nyingi, unajua kama bila kuambiwa, ha? Bila kuwajuza tu wangejuaje? Kama Diva atakuja Wasafi wanafanya promotion kajua ni kitu kikubwa kinakuja, hata Diamond anaoa.
Watajuaje?
Watajuaje bila kuambia? Sema Diamond anaoa. Diamond. Kwa hiyo bila kuambiwa wewe mwanamke au mwanaume kwamba mke wako anafanya kile hiki, utajuaje? Inakuwa ni vigumu. Kwa sababu mimi labda na mchiti mke wangu na natembea na mwanamke mwingine, siwezi kumwambia unajua mimi wako na kuchiti. Siwezi. Lakini sasa kule mtaani akiambiwa bana unajua mume wako anafanya kile hiki, anaamini anabeba, ndio mwisho wa siku mahusiano yanakwisha.
Kweli kabisa. Sasa kwamba tuelewe kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwamba tumeelewa kutoka kwa Zari the Boss Lady, au aongeze sauti kwa sababu kwamba anko kweli umempa mimba mdada wa kazi wa Mama Diamond.
Kwa nini umefanya hivyo? Lakini ni huzuni kwa kweli. Hey.
Ndio hao hao sasa. Ndio hao watu wenye makasiriko wanaumia hatari sana.
Ni mtu amejitokeza bwana, muulize hivyo.
Kweli kweli kabisa, Uncle Shamte unafanya hicho kitu kweli? Inahuzunisha sana kiukweli Uncle Shamte. Sijapenda kabisa.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba mpendwa, ni kweli au uvumi tu? Mbona Mama Mondi yuko kawaida? Itakuwa ni kiki tu Mange Kimambi anataka.
Okay. Kwa maana yake hamna chochote hapo, ni uongo. Kwa watu wanaumia, yani wengine wanaumia, sema, ah, kweli Uncle Shamte anafanya hiki. Kweli Uncle Shamte anafanya hiki, kweli mtu mzee unajiheshimu, tulikuwa tunakuheshimu, alafu unaenda kumpa mimba mfanyakazi wenu. Kama labda Mama Dangote ameenda kazini, kwenda ameenda dukani kwa Esma, Uncle Shamte kabaki pale ampiga chai yake nini fresh, amfanya kazi kapika, baadaye kinachofuata ni kupikwa tena na yeye mfanyakazi.
Huyu hapa akaja akasema mwenzangu, itakuwa ni uvumi tu, maana wanapenda kiki kweli kweli wa Mbeya. Nimegesa kwamba kabisa Uncle Shamte umeongea ukweli. Kwa sababu kwamba true kabisa, kwa sababu kwamba kuache kaka yake. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba kabisa yani, kwa sababu kwamba kwa nini anko? Kwa sababu kwamba Mange kasema umempa mtu kichapo. Kwa sababu kwamba zogo lilianzia home. Kwa sababu kwamba hiyo ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba nimependa hicho kitu Uncle Shamte. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwambie yule jamaa amrithi huyu mjane wa Ivan. Nani sasa? Sasa kwamba nasikia bwana Uncle Shamte umeshafukuzwa tayari bwana.
Hayupo Madali. Yuko kitaa, nyumba kwa nyumba. Chocho kwa chocho anatafuta harakati zingine za maisha. Ye ndo anakuwa anaweza, unajua Uncle Shamte akitoka, ikisemekana sasa katoka rasmi yani, kuna wakaanza kufanya hata ma interview, atakuwa anaongea, ana siri nyingi huyu mzee. Ana siri nyingi sana. Huyu mzee huyu. Ikitokea ndo kama imetokea sasa amenyofuka pale kwa Mama Dangote. Rasmi ametoka. Watu wazee watu kwa
Na kile kitu ambacho watakuwa wanakiongea watu wanakiamini.
wanakiamini kwa sababu yeye kaishi pale.
Nimekaa pale.
Miaka 5.
Kuna mambo ya ajabu yale.
Unafikiri Tanasha, kwani Tanasha alitoka? Niulize, kwani Tanasha alitoka? Kwa nini? Yaani watu walikuwa wanaamini yani watu atafanyia interview sana. Tutamfanyia sana. Tutamtafuta sana.
Zari ilinikuta pale. Sisi tulienda mpaka South Africa usiku wa manane. Saa 7 za usiku tukaenda South Africa
Kimya kimya. Hakutaarifu sehemu yoyote. Tulipost kwani? Kwa nini Hamisa
Anasema na kusema na kale ka mtoto wa Hamisa kwa nini? Sisi damu za Diamond tunazijua. Ilikuwa ni siku ya tarehe 10 mwaka 2019. Yule Nillan tulimpeleka hospitali kimya kimya.
Tunakuta vipimo vinaonyesha ovyo ovyo tu. Maana vitu vingi sana yule mzee.
Hatari.